Jina langu naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mzee wa data, uko vizuri kwenda kuitazama nusu fainali ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC.
Naam.
Hii ni nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup.
Yeah. Kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Uko sahihi kabisa.
Yes.
Yeah.
Sawa. Sitaki mambo mengi wala maneno maneno mengi, ila nataka tu uniambie mzee wa data.
Ehe. Bali yeah. Ndio.
Tumewasikia wachezaji nyota kina Chama,
Yeah.
wapo wengi kina Chama, kina Manula, tumewazungumzia nyakati nyingi, lakini kuelekea kwenye hii nusu fainali nataka tumtazame Saido Ntibazonkiza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yumo lakini azungumzi sana bwana.
Ehe.
Lakini bila kusahau pia kwenye upande wa Azam yuko Prince Dube.
Mpumelelo Dube.
Yes, naye yupo lakini azungumzi sana pia.
Yeah. Yeah.
Kuelekea kwenye huu mchezo, una lipi la kuwazungumza hao?
No, wewe kwa umewapenda hawa. Tujataka mambo ya Chama, chujio.
Yes. Tumezungumza sana hayo.
Ah, wala James Akaminko.
Tumezungumza sana hayo.
Sawa, basi wana Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa kete muhimu kwa klabu ya Simba pindi wakimtumia katika mechi hii dhidi ya Azam.
Ndio.
Kumbuka, hii ni mechi muhimu sana ya msimu kwa Simba, mechi muhimu sana ya msimu kwa Azam.
Okay. Kwa Azam.
Kwa sababu ni eneo au ni michuano ambayo inawapa matumaini ya kwenda kutoa taji katika msimu huu. Kwa sababu kumbuka, kwenye ligi kuu wanaongoza mpaka sasa timu ya Yanga wamebakiza mechi tatu, lakini wakishinda moja tu au wakipata pointi tatu tayari wao ni mabingwa.
Ndio. Ndio.
Simba wana pointi 64, Yanga ina pointi 71. Kwa hiyo unaona hapa uwezekano wa Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu umekuwa mdogo.
Okay. Ndio.
Sio kwamba umeisha. Kwenye makaratasi bado ana nafasi, lakini ni ndogo mno kwa sababu itatakiwa ishinde mechi zote zilizobaki tatu za ligi kuu.
Okay.
Lakini wakati huo waiombee Yanga isipate pointi tatu, kwa maana kwamba isipate sare tatu wala isishinde na kupata pointi tatu.
Ndio.
Hilo likikamilika ndo ambapo Simba watatoa ubingwa, kwa sababu watatimiza pointi 73 ambazo Yanga pindi wakikosa pointi tatu hawatatimiza pointi hizo, ndipo Simba itoa ubingwa.
Ndio.
Sasa lakini kwenye michuano hii kila kitu kipo mikononi mwao Simba.
Okay.
Wanajua wakifanya vizuri katika mechi ya nusu finali, maana yake wataingia finali, na finali wakishinda tayari wanalitwaa taji la kombe la shirikisho la Azam.
Ndio. Sio dakta.
Hivyo watalipoka kutoka mikononi mwa Yanga ambayo msimu uliopita walilitwaa vile vile kama walivyotoa taji la ligi kuu Tanzania bara, na kombe la shirikisho la Azam lipo mikononi mwa Yanga.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa hilo inaifanya mechi hii iwe muhimu sana kwa Simba.
Ndio.
Lakini Azam matumaini ya kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara msimu huu tayari yameshatoweka, hayapo kabisa na wala hayakaribii, kwa sababu mpaka dakika hii wana pointi 53.
Ndio.
Mechi walizosalia kuzicheza ni tatu ambazo hata wakishinda zote watakuwa na pointi 9. 9 ukijumlisha na pointi 53 walizonazo bwana Sisco, hapo unaona kabisa watakuwa na pointi ngapi? 62.
62, yes.
Lakini hapa tunapozungumza Simba ya pili kwenye msimamo ina pointi 64, Yanga wanaongoza ligi mpaka sasa wana pointi 71.
Ndio. Ana pointi 71, yes.
Kwa hiyo Azam ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara haupo tena mikononi mwao, si ndio?
Ndio.
Lakini kombe lililo mikononi mwao ni wao kujiamulia wenyewe kulingana na kiwango watachoonyesha, ni hili la kombe la shirikisho la Azam. Sasa wako hatua ya nusu finali, wanakutana na Simba. Ndio maana nasema hii ni mechi ambayo kila timu miongoni mwa Azam pamoja na Simba wanahitaji sana mechi hii kwa ajili ya kuamua hatima ya msimu wao.
Ndio.
Sasa unapomzungumza Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza ni ongezeko wachezaji walioongezwa katika kikosi cha Simba wakati wa dirisha dogo.
Ndio. Ndio.
Makali yake alianza kuyaonyesha akiwa Geita Gold, lakini na Simba alipotua tayari ameshaonyesha kwamba walifanya uamuzi sahihi kumchukua.
Ndio.
Amekuwa akifanya vizuri sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, bali pia hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walifika hatua ya robo finali wakatolewa kwa matuta na Wydad Casablanca, kwa sababu hapa kwa Mkapa walishinda 1-0, kule Morocco walifungwa 1-0, mechi ikaisha kwa sare ya 1-1 kwa matokeo ya jumla, penati wakafungwa kwa penati 4-3.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye ligi kuu mpaka sasa ukichukua mchango wa Saido Ntibazonkiza akiwa Geita Gold ukichanganya na akiwa Simba, kwa ujumla mechi unazipata alizoshiriki kwenye ligi kuu kwa takwimu nilizonazo mimi ambazo sio latest, ni za nyuma kidogo, ni mechi 18.
Ndio.
Katika mechi hizi 18 amecheza dakika 1584.
Ndio.
Yani mechi nimejumlisha za Geita Gold pamoja na za Simba kufikia mechi ya 18 kwake, sio ya klabu ya Simba, kwa sababu ameshacheza zaidi ya dakika hizo.
Ndio.
Nazitaja hizi kwa sababu ndio takwimu ambazo nazikumbuka kwangu ili kulinganisha makali yake na Prince Mpumelelo Dube.
Dube mwana wa mfalme.
Sasa wakati anacheza mechi ya 18 ndani ya Simba akitimiza dakika hizo 1584, Ntibazonkiza bwana alikuwa ameshapiga mashuti 40.
Ndio.
Mashuti 40 haya 23 yalikuwa yamelenga lango, 17 yalikuwa yamekwenda nje ya lango.
Ndio.
Kwa hiyo hapa hapa unapata kipimo kinachoitwa shooting accuracy. Yani ni kwa umakini gani ulionao kupiga mashuti yanayolenga lango kulinganisha na mashuti yote unayopiga.
Ndio.
Utajikuta unapata wastani wa shooting accuracy unapata asilimia 58.
Ndio.
Kwa sababu mashuti 23 katika mashuti 40 ukizidisha kwa 100 unapata asilimia 58 shooting accuracy.
Ndio.
Sawa. Lakini mabao aliyokuwa ameshiriki kufikia dakika 1584 alizocheza kwa mechi 18, na zisisitiza tena, alikuwa ameshafunga mabao 10, ameshatoa assist 9.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa taarifa latest za bodi ya ligi ameshapita eneo hili, kwa sababu kwenye taarifa latest ana mabao 10, assist 10.
Na assist 10 pia, yes.
Sio kwamba sifahamu, mimi nimerudi nyuma kidogo kufikia mechi ya 18.
Yeah. Ndio.
Tumeshaelewana?
Yes.
Kwa hiyo utaona hapo mabao aliyoshiriki kwa pamoja katika mechi 18, mabao aliyoshiriki kwenye ligi kuu katika dakika 1584 ni mabao 19, kwa maana ya mabao 10, assist 9.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapo mchango wake, au tuseme ukichukua dakika alizocheza 1584 ukigawanya kwa ushiriki wake, mchango wake wa mabao kwa ujumla ya moja kwa moja kwa maana ya kufunga na assist, ni kwamba katika kila dakika 83 basi Ntibazonkiza anachangia kupatikana kwa bao, ama kwa kufunga au kwa kutoa pasi saidizi almaarufu kama assist.
Kwa kuassist. Yes. Yeah.
Huyo ni Ntibazonkiza. Prince Mpumelelo Dube huyu katika hesabu zangu naangalia mpaka alipocheza mechi 22.
Dube. Ndio.
Kufikia mechi 22 dakika alizocheza zilikuwa ni 1512.
Ndio.
Katika dakika 1512 kwa mechi 22, nasisitiza kwa taarifa ambazo nazichukua za takwimu, sio latest sana, lakini nimeamua kuchukua hizo kwa sababu ndizo nilizo nazo.
Ndio.
Alikuwa tayari ameshafunga mabao 7, ametoa pasi saidizi 3, yani kwa maana nyingine assist 3. Kwa hiyo utaona ushiriki wake wa mabao katika ligi kuu ni mabao 10 katika dakika 1512 alizocheza.
Ndio. Ndio.
Mashuti aliyokuwa amepiga ni 46.
Okay.
21 yamelenga lango, 25 yamekwenda nje ya lango. Kwa hiyo ukiangalia shooting accuracy, unakumbuka ya Ntibazonkiza uliyemtaja, nilikwambia ni asilimia 58.
Ndio. Ndio.
Prince Dube kwa mechi hizi ninazozihesabu 22 kwa mashuti ya 46, 21 akiwa amelenga lango.
Ndio.
Ukipiga hesabu itakuwa 21, chini utaweka 46 kwa sababu 25 kapiga nje, unazidisha mara 100 utapata kwa wastani around asilimia 46 ya tunaichoita hiki shooting accuracy. Yani kiwango gani kwa umakini unapiga mashuti kwa usahihi ya lenge lango kati ya mashuti yote unayopiga.
Kwa usahihi, yes. Ndio.
Kwa utakuta ni asilimia 46. Lakini ukizungumza mabao, anachangia vipi mabao, ama kwa kufunga pamoja au kwa kutoa pasi saidizi assist.
Ndio. Kwa kutoa pasi ya mwisho, yes.
Anatumia muda gani kusababisha bao kwa timu yake kwenye ligi kuu kufikia hizo mechi 22, kufikia hizo dakika 1512 alizocheza?
Sodata.
Utachukua dakika 1512 utagawanya kwa 10, yani mabao 7 assist 3.
Assist 3, ndio.
Hapo utapata ni wastani around ni dakika 151.2, around dakika 151.
Ndio. Kila baada ya dakika 151 anaisaidia timu yake kupata bao.
151 anasababisha bao, yes, katika ligi kuu kufikia mechi 22 ambazo yeye alikuwa amecheza dakika 1584.
Swadata. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona 151 wakati kwa kipimo, kwa takwimu nilizotumia za Ntibazonkiza ni dakika 83. Kwa ujumla wote wakali, wote watafanya kama wakipangwa, wao ni kiburudisho, ni burudani ya kipekee kwa mashabiki watakaofika uwanjani kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona mjini jijini Mtwara, mjini Mtwara kushuhudia mechi hii live mubashara, au wale ambao hawako Mtwara basi wasikose kupitia matangazo ya moja kwa moja mubashara kupitia Azam TV, kwa sababu miongoni mwa burudani utakazopata katika mechi hii muhimu sana kwa msimu, kama nilivyosema, kwa timu hizi zote mbili, Simba na Azam, ni pamoja na washambuliaji hawa pindi watakapopata nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka Prince Mpumelelo Dube huwa anacheza kama center forward, mshambuliaji wa kati, mara nyingi anatumika kwa nafasi hiyo, lakini pia walimu hawashindi kumpanga katika nafasi nyingine pale mbele, kwa sababu mara zote amekuwa akithibitisha ubora wake pia kutokea pembeni, kutokea kushoto, lakini zaidi akiwa katikati.
Ndio. Ndio.
Ntibazonkiza mara nyingi hutokea pembeni, kushoto ama kulia, lakini hata pale anapokuwa kati amekuwa akitoa huduma sahihi tu kwa timu yake ya Simba. Kwa hiyo hawa ni kivutio, lakini pia hawa wanatarajiwa kuwapa kazi ya ziada walinzi wa timu pinzani zao, kwa maana ya Saido Ntibazonkiza atawapa wakati mgumu, tunatarajia akiwa kwenye kiwango chake cha uchezaji katika siku hii.
Ndio. Yes. Ndio.
dhidi ya kina Amoa wa Azam.
Azam FC.
Lakini pia Prince Dube dhidi ya kina Joash Onyango dhidi ya kina Inonga Baka wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji hawa, kwa swali lako ni kwamba ni wachezaji muhimu sana kwa takwimu hizo nilizozitoa. Wao wakipata nafasi basi watakuwa sehemu ya kuifanya mechi hii iwe ya kuvutia mno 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 katika mechi hii inayohusisha timu ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 64 Simba dhidi ya timu inayoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka sasa ikiwa na pointi 53, zote zikiwa zimebakisha mechi tatu, zimebakiza mechi tatu kabla ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio. Nafasi ya tatu. Ndio. Ndio.
Bonge la mechi, lakini pia likihusisha timu ambazo mpaka sasa kila moja imeonyesha makali zaidi kwenye lango la wapinzani, kwa sababu Simba imeshafunga mabao 18 kufikia mechi ya nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Azam imeshafunga kwenye kombe la shirikisho la Azam imeshafunga mabao 17, imeruhusu bao moja. Simba imefunga mabao 18, kuruhusu bao moja.
Ndio.
Kwa kukumbushia, Simba walifunga mabao 18 kwa kuwafunga kwanza mechi dhidi ya Eagles wakawafunga 8-0.
Ndio.
Baada ya hapo wakacheza dhidi ya Coastal Union wakaifunga 1-0. Wakacheza dhidi ya African Sports ya Tanga wakaifunga 4-0.
Ndio.
Halafu wakacheza dhidi ya Ihefu wakashinda 5-1. Azam mechi ya kwanza walicheza na Malimao.
Walimao.
Malimao bwana wakala 9-0 kutoka kwa Azam.
9, ndio.
Lakini baada ya Malimao wakacheza dhidi ya Dodoma Jiji wenzao katika ligi kuu Tanzania bara wakawafunga 4-1.
Ndio.
Baada ya hapo wakacheza dhidi ya Mapinduzi wakaifunga 2-0.
Okay.
Halafu mechi ya robo finali wakacheza dhidi ya Mtibwa wakaifunga 2-0. Utaona mabao jumla 17 wameruhusu 1, Simba 18 wameruhusu 1. Wanakutana katika mechi hii ya nusu finali. Hivyo kwa makali haya, wakiwa na Ntibazonkiza Kipango, wakiwa na Prince Mpumelelo Dube ya Kipango, ni chachu ya ziada katika kunogesha mechi hii kama nilivyotangulia kusema.
Dube mwana mfalme. Sawa sawa.
Hapo vipi?
Nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan. Basi wacha nikuage, lakini kumbusha watazamaji wako.
Asante sana mzee Data. Naam. Ndio.
Najua wamekuwa kukusumbua, lakini wacha niwaambie napatikana kwenye akaunti ya Instagram ya Ramadhani_Mbwaduke.
Ndio. Ramadhani underscore Mbwaduke. Sawa.
Akaunti nyingine wakikumbana nazo huko, sijui Twitter, sijui Facebook, sina akaunti iliyo active inayozungumzia masuala ya michezo isipokuwa hii ya Instagram.
Facebook nini? Kwa lugha nyepesi tunasema ni famba hizo.
Hizo ni famba kama unavyosema, fafa, feki, bandia.
Yes. Yeah.
Inayopatikana ni hiyo Ramadhani_Mbwaduke. Eh bwana, kwa heri bwana.
Ndio. Na mimi nikushukuru sana, lakini nikutakie pia watazamaji wa nusu fainali. Naamini pia baada ya nusu fainali hii ya Simba na Azam kutamatika, tunakuomba turejee tena hapa ili kuwajuza watazamaji wa Data Sports taarifa njema zaidi.
Yeah. Ni kama ilivyo ada, siwezi kuangusha, vinginevyo nipatwe na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu kama mwanadamu.
Asante sana. Ndio.
Kwa heri bwana.
Sawa. Asante sana.
Haya.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo akizungumza mengi kuelekea kwenye nusu fainali ya Young Africans kudadeki.